Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadhi Ali, kiongozi wa Baraza Kuu la Islamu SUPKEM. Leo tunazungumzia ujumbe wa ukweli, tuwe wa kweli. Mwenyezi Mungu katika kuthibitisha kuweza kuwa watu wa kweli asema katika Qur'ani tukufu katika sura Al-Ahzab aya ya 70 mpaka 71, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Na faida ya watu kuwa na wakweli, Mwenyezi Mungu asema atawasamehe madhambi yenu, atawafutia madhambi yenu na atawatengezea mambo yenu. Yoyote ambaye atakuwa mkweli atafuzu katika maisha yake ya dunia na akhira. Mambo yake mazuri anayotaka atayapata, na mabaya ambayo aweza kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwepushia. Hii ndo haki au ukweli, na hii ndio maana kubwa ya mtu kuwa mkweli na pamoja na wakweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu asema, useme ukweli hata kama ni kwa nafsi yako, japokuwa wasikia vibaya, pamoja na kuwa ni uchungu, lakini useme ukweli sababu uweze kunufaika na yale mazuri na kuepuka na yale mabaya. Wenye hikima wasema, watu wakiwacha kuzungumza ukweli, wale wanaoeneza uvumi na urongo watadai yale wanayoyasambaza kuwa ni ya ukweli. Ikiwa wewe huwezi kuzungumza maneno ya ukweli, basi usiweze kusifu zile propaganda za watu ambazo wanazozipitisha na kuzieneza kwa watu ili kujinufaisha kibinafsi. Katika maneno ya hikma ya Imam Shafi asema, mubadhirifu mkubwa na yule mtu mbaya ambaye ni mkubwa ni mwanachuoni mpotofu ambaye anajua haki, anajua sheria, lakini hatumii ulimi wake na matendo yake kuongoza watu kwa vizuri, bali anapotosha watu. Na muovu zaidi ni yule mtu mjinga ambaye yeye ni mjinga na hajui kuwa yeye ni mjinga, na ameshikamana na matendo au na mambo ambayo yaonyesha kuwa yeye yuko katika hali ya sawa, lakini anayoyatenda si ya kisawa. Na Imam Shafi akasema hawa watu wawili mwenye kushikamana nao ameingia katika fitna kubwa katika ulimwengu, sababu watu kama hawa malengo yao na shabaha zao na menendo yao na mazungumzo yao ni kuweza kuwapotosha watu kwa manufaa ya kibinafsi ambayo wanayopata kwa uchache yale ambayo wanaridhika nayo. Kwa hivyo inatakikana sisi tuweze kuwa wa kweli. Ni kwa nini watu wanashika urongo zaidi kuliko kufuata maneno ya ukweli? Sababu wale wanaotegemewa katika viongozi, katika wazazi, ndio wanaopotosha watu. Mara nyingi ikiwa wewe ni mzazi na mtoto akajua wewe ni mzazi wake, halafu yale unayoyazungumza yakawa ni ya kupotosha, basi itakuwa wale watoto unawapotosha. Na wengine wanaopotosha watu ni viongozi. Tunaamini viongozi wa kisiasa ni wazuri, wenye kutuelekeza vizuri, yale wanayozungumza tunayasikia kuwa tunakuyapokea kuwa ni mazuri. Sasa ndio maana watu wanawategemea sana. Wengine ambao wanapotosha watu ni wataalamu wetu wa kiafya. Yale wanayozungumza ikiwa si ya kisawa, wanatupotosha. Ni vizuri sisi tunaweza kuyachukua moja kwa moja, ambapo ni mambo ambayo yaweza kutuvunjia mustakabali wetu na kujenga taifa ambalo si la kisawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika udogoni wake alikuwa na sifa na majina mazuri, akiitwa mpole, mkweli na mwaminifu. Sababu hizi ndizo sifa za ubinadamu. Awe uwe wewe uko kwa dini gani au dini gani, lakini unapokuwa mkweli unaweza kunufaika na yale ambayo unayoyafanya katika ukweli wako. Watu watakuamini usiku mchana, na kwa lolote unalolitaka uweze kufaulu na utakuwa na amani wewe mwenyewe. Lakini unapojenga urongo na unapojenga fitna, unapojenga kupotosha watu, Mara nyingi watu wanapokuja kutambua wewe kuwa ni mwovu, ni mbaya ya yale ambayo unayoyajenga, basi kwa kweli hutokuwa na amani katika jamii, hutokuwa na amani katika yale mazuri ambayo unayataka, hutokuwa na amani na yale ambayo unaendeleza kwa mikono yako, hutokuwa na amani wewe na familia zako, hutokuwa na amani wewe na nchi yako. Kwa hivyo yatakikana watu washikamane na mambo ya ukweli na mambo ambayo yataweza kuwapelekea kufaulu katika dunia yao na akhira yao. Na mwisho kabisa nawaambia tushikamane kitu kimoja, pamoja na kuwa tuna tofauti zetu katika dini zetu, katika rangi zetu, katika majimbo yetu, kaunti zetu, lakini sote tushikamane kitu kimoja, tutetee ukweli na tukatae urongo. Na hii ndio hali ambayo itaweza kutufanya sisi kuwa kama taifa moja ambalo litajenga umoja na kuishi kwa hali nzuri popote katika nchi yetu ya Kenya. Wassalamu alaikum wa minkum.